Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu, watoto wa Mungu. Tunakaribia tena katika kujifunza neno kama ilivyo kawaida yetu, ifikapo siku nyingine huwa tunajifunza neno, kusoma neno au kupata mahubiri fulani ya neno. Ndugu zangu, leo nataka niwakaribishe katika hili neno linaloitwa dhambi. Watu wengi tumekuwa tuiogopi dhambi, tunaona dhambi ni kitu cha kawaida, lakini dhambi mwisho wake ni mbaya. Ndio maana hata maandiko ya matakatifu yanasema malipo ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo sisi tujaribu kuepukana na dhambi. Kwanza inatakiwa tujue dhambi ni nini. Dhambi ni tendo, neno, wazo au hisia yoyote inayokiuka sheria, viwango na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio dhambi. Narudia tena, dhambi ni tendo, neno, wazo au hisia yoyote inayokiuka sheria au viwango au mapenzi ya Mungu. Hiyo ni dhambi. Yaani kwenda kinyume tu na Mungu, hiyo ni dhambi. Ndugu yangu, inatupasa sana tuheshimu Mungu, tumheshimu Mungu kwa viwango vya juu sana. Kwa sababu gani? Unapokosewa na shetani unamkimbilia Mungu kumuomba, na Mungu anakutetea. Binadamu mwenzako anapokukosea, Mungu anasimama na wewe, anakutetea. Niambie, ukimkosea Mungu ni nani atakutetea? Umemkosea Mungu, ni nani anakutetea? Wakati watu wa shetani wanakimbilia kwa Mungu awatetee, binadamu tunamlilia Mungu atupiganie. Sasa unamkosea wewe, tunaotakiwa tumkimbilia tutetee, utakimbilia kwa nani? Ndugu zangu, tuache dhambi. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inatuletea magonjwa. Dhambi inatuletea kila aina ya balaa, waba. Yaani dhambi haitaki kabisa sisi tufurahie maisha. Dhambi inatuletea kila aina ya mateso duniani hapa. Na ukiuendekeza mwili ni lazima utatenda dhambi. Kwa nini tutende dhambi? Kwa nini tuupende mwili? Tuukatae mwili, tujitese kwa ajili ya kuacha dhambi. Tumuombe sana Mungu atuepushe na dhambi. Dhambi inatufukuzia Roho Mtakatifu. Dhambi inatufanya Mungu asitupende. Tunaharibu ukaribu wetu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Ni nini tunangoja sasa? Tuache dhambi, tusitende dhambi kwa namna yoyote ile. Tumshinde huyu anayotushawishi sisi tutende dhambi. Itakuwa ni neno la baraka zaidi na neema juu yetu kama tutaweza kushinda dhambi. Kwani tumkosee Mungu? Kwani tufanye matendo mabaya dhidi ya Mwenyezi Mungu? Tutakimbilia wapi sisi kutetea? Kumbuka siku inakuja ni mbaya mno. Siku ni mbaya mno. Acha tusome haya maandiko yafuatayo. Lakini dhambi si rafiki, ni adui mkubwa sana wa binadamu kutengana na Mungu. Ni adui mkubwa sana binadamu kupata magonjwa. Dhambi. Dhambi ni mauti. Tusome andiko. Tunaweza tukasoma kwanza Yohana wa kwanza mstari wake wa 3, wa 8 mpaka wa 10. Tuangalie unasemaje.
Yohana wa kwanza mstari wake wa Yohana wa kwanza 3 mstari wake wa 8 mpaka wa 10, tuangalie. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Umeona? Ukitenda dhambi, yaani Ibilisi alitenda dhambi tangu dunia kuumbwa, kabla hata ya binadamu. Ibilisi alikuwa ameshatenda dhambi, alimkosea Mungu, ndio anatulizisha dhambi zake ili na sisi tumkosee Mungu. Acha tuendelee. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hutendi dhambi, kwa sababu uzao wake umekaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyekuja kwa Mungu na nani aliyoletwa na Mungu, huyu hatendi dhambi kwa sababu Mungu hukaa ndani yake. Ukikaa ndani yake naye ukakaa ndani yake, akae ndani yako naye ukae ndani yake, itakuwa ni jambo jema sana. Hata dhambi utaweza kuitenda kwa namna yoyote vile, kwa sababu umempokea yeye. Acha tuendelee mstari wake wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hatendi haki atokani na Mungu, hata yule asiyempenda ndugu yake atokani na Mungu. Mungu anapenda haki, Mungu anapenda upendo. Sijui mnanipata hapo? Tuendelee. Tusome Matendo ya Mitume 3:19. Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo kama umetenda dhambi, jitahidi kutubu. Tutubuni, kwa sababu siku za kuburudika zinakuja za kwake Bwana. Kwa hiyo kumbe umepewa nafasi, kama umetenda dhambi utubu. Unajua unaweza ukatenda dhambi sirini au wazini, zote Mungu anajua ni dhambi, anakuona. Utende kisiri au utende waziwazi, Mungu anakuona. Na anatakiwa tufanye tutubu. Siku zinakuja hizo za burudani, tufurahie pamoja na Bwana. Lakini ukitenda dhambi, siku nayo inakuja vile vile ya kulia na kusaga meno. Tuendelee na andiko lingine. Tusome Mathayo 13 mstari wake wa 50. Mathayo 13 mstari wake wa 50 unasema, katika tanuri la moto ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, siku inakuja ni kilio na kusaga meno tukitupwa katika tanuri la moto. Siku mbaya sana hii. Amen. Tusitende dhambi, tutubu, tukatae ibilisi, twende kwa Mungu, tumrejee Mungu. Tuangalie andiko lingine Luka 13 mstari wake 28. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Abrahamu, Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Hii ni hatari sana, hatari sana.
Unangoja nini tusimrudie Mungu? Tusome andiko lingine, Mathayo 24 mstari wake wa 50. Mathayo 24 mstari wake wa 50 unasemaje? Bwana wake mtumwa huyo anakuja siku isiyodhania na saa asiyojua. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku isiyodhaniwa na saa asiyoijua. Kwa hiyo kuwa tayari muda wowote, kwa sababu bwana wake mtumwa atakuja siku isiyodhaniwa na saa usioijua. Ndio ile siku ya mwisho, hakuna anayejua siku wala saa. Inatakiwa tutubu sasa, tujiandae sasa, tuache dhambi na tutende haki, tutubu Mungu, tuwe karibu na Mungu, Mungu awe karibu yetu, magonjwa yatukimbie, maradhi yatukimbie, shida zitukimbie, kila kitu tukimbie, kwa sababu ukiwa karibu na Mungu mambo mengi yatakukimbia, yatakuwa yanakuogopa, na dhambi itakuogopa, mwili hautakusumbua tena. Amen. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, iwe ya baraka na iwe na baraka na tujae neema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumwabudu yeye, kumsalia yeye, na kumsomea neno lake yeye atutiaye nguvu. Kwa kusema hayo, niseme kwaherini na tukutane katika kipindi kijacho ya kusoma neno, kujua neno la Mungu. Bye bye.